Marekani imezitaka pande zote za kisiasa nchini Kenya kujiepusha na ghasia na vyombo vya usalama kutotumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano. Vedant Patel, naibu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, amesema kwamba Marekani inasikitishwa na kupotea kwa maisha na uharibifu wa mali katika maandamano ya hivi karibuni nchini humo, akisema kuwa haki ya kukusanyika kwa amani ni nguzo muhimu ya msingi wa demokrasia. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ametoa wito wa kufanyika maandamano kila Jumatatu na Alhamisi kupinga kupanda kwa gharama ya maisha na kutetea kile anachokiita udanganyifu katika uchaguzi kufuatia uchaguzi wa mwaka jana. Maandamano hayo yamekuwa ya vurugu na kusababisha vifo vya angalau watu watatu na uharibifu wa mali. Serikali ya Botswana imekanusha madai kwamba inapanga kumkamata na kumuua aliyekuwa rais wa nchi hiyo Ian Khama iwapo atarejea nyumbani. Katika mahojiano wiki iliyopita, Khama aliliambia shirika la habari la AFP kwamba alikuwa na taarifa kuhusu mipango ya kumkamata na kumtilia sumu afika hapo nyumbani kutoka Afrika Kusini ambako amekuwa akiishi uhamishoni tangu mwaka wa 2021. Anadai serikali ya Botswana inahofia ushawishi wake kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Lakini katika taarifa jana Jumanne, katibu wa kudumu katika wizara ya mawasiliano William Senteshbeng alikanusha madai ya Khama na kusema ni ya kuchukiza na ya kusikitisha. Kiongozi huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 70 alisema alikuwa amefanyiwa uchunguzi kamili wa matibabu na kutengeneza wasia wake kwa sababu walikuwa na uhakika kwamba ndani ya siku chache baada ya kuwasili atakamatwa. Humza Yousaf ameapishwa kama waziri kiongozi wa Scotland. Akitazamwa na familia yake, Yousaf mwenye umri wa miaka 37 alikula kiapo mbele ya rais wa mahakama Colin Sutherland. Kiongozi huyo anakuwa Muislamu wa kwanza kuiongoza Scotland. Wafuasi wa mrengo wa kulia wa Scotland walimchagua kuwa kiongozi wa nchi hiyo baada ya mashindano makali yaliyofichua mgawanyiko mkubwa katika chama chake kuhusu sera na kampeni ya uhuru iliyokwama. Yousaf aliwashinda Kate Forbes na Ash Regan kwa udhibiti wa chama cha kitaifa cha Scotland SNP kufuatia kujiuzulu kwa Nicola Sturgeon. India imefanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi na nchi 25 za Kiafrika katika jimbo la Maharashtra kwa nia ya kuimarisha uhusiano wa kiulinzi na kuwezesha ushirikiano kati ya majeshi ya mataifa yanayoshiriki. Zoezi hilo lilifanyika pembezoni mwa mkutano wa kwanza wa viongozi wa kijeshi wa India na mataifa ya Africa. Wanajeshi wa Kiafrika na wa India walionekana wakishiriki katika mazoezi ya silaha na matukio ya kuigiza ya kukabiliana na maadui. Zoezi hilo linafanyika kama sehemu ya hatua zinazochukuliwa kuimarisha usalama wa baharini, ulinzi wa amani na operesheni za kukabiliana na waasi kati ya India na mataifa ya Africa.